Furaha yetu kama The Same Qualities Foundation ni kuona kila mmoja anahitaji kupata tabasamu anapata tabasamu. Leo ni siku nyingine ambayo kuna watu au kuna watoto wamepata tabasamu katika hospitali hii ya NSK ambayo ipo jijini Arusha. Kama kawaida yetu, kila wiki ya kwanza kabla ya marathon tunakuwa na upasuaji, na ndio hivyo tumefanya katika hospitali hii ya NSK. Wapo watoto ambao wamejitokeza kuja hapa katika kufanyiwa upasuaji wa midomo wazi, na tutawasikia hapa wazazi wao wakizungumza. Lakini kwanza daktari ambaye anahusika na upasuaji, daktari bingwa Dr. Seseja amezungumza hapa.
Tuko Arusha hapa NSK Hospital kwa ajili ya kambi ya upasuaji wa watoto wenye changamoto za midomo wazi au midomo sungura. Tayari tumekwisha kuanza kambi yetu ya upasuaji na mpaka sasa leo tarehe 30 tumekwisha kuwaona watoto wawili ambao tayari tumewafanyia upasuaji na hali zao zinaendelea vizuri. Nitoe wito kwa ndugu, jamaa na wazazi ambao wana watoto au watu wenye changamoto ya midomo wazi au midomo sungura wawalete hapa Arusha NSK. Tupo mpaka tarehe 1 siku ya Ijumaa kwa ajili ya kutoa huduma hii ya kurekebisha changamoto za midomo wazi au midomo sungura.
Na tupo na wageni madaktari kutoka Dodoma ambao wamekuja kuungana na sisi katika kambi hii, na tunajifunza mambo mengi kupitia wao kwa upande wa anesthesia, kuweza kuwalaza watoto wadogo muda wote wa operation kusudi wasisikie maumivu na kuwapa daktari nafasi ya kufanya operation vizuri, na hata baada ya operation watoto kuamka vizuri pasipo kupata shida yoyote. Lakini pia kambi hii inasaidia hata madaktari wa ndani kuungana na madaktari wageni ambao wanakuja hapa katika hospitali ya NSK kwa ajili ya kambi hii kupata uzoefu zaidi katika aina hii ya operation na kubadilishana ujuzi pia katika jinsi ya kufanya procedure hizi.
Ukipata bahati ya kutabasamu, basi tabasamu huwa halijifichi. Na huyu ni mzazi ambaye anazungumza nini ambacho kimefanywa na SQF kwa ajili ya mtoto wake.
Awamu ya kwanza tulimpeleka Dodoma akafanyiwa upasuaji. Kwa sasa hivi tumemrudisha tena kwa mara ya pili hapa. Yaani toka alivyozaliwa ndo alikuwa yuko hivi hivi na hakuweza kunyonya.
Hakunyonya kabisa.
Hakunyonya kabisa. Kwa nampa maziwa ya ng'ombe. Kwa mwanzoni tulienda kuchukua ushauri, tulienda Dareda, kwenye hospitali ya Dareda, wakatuelekeza.
Hello baby.
Tulivyofika Dodoma walituhudumia vizuri na tumefika hapa kweli tulipokelewa vizuri. Ukifika huko nitawahamasisha kwamba huduma ni nzuri na unapokelewa tu kwa upendo.
Dr. Peter Mabula yeye ni mkurugenzi wa The Same Qualities Foundation ambao wao ndo wana organize matibabu haya kwa kila mkoa ambao wanakwenda, na yeye amezungumzia hapa matibabu yanavyoenda katika hospitali hii ya NSK, lakini hajasita kutaja neno marathon ambayo tunategemea kuifanya jijini Arusha siku ya Jumapili. Kwa hiyo yuko hapa anazungumza.
Tuko katika hospitali ya NSK ambako shirika la The Same Qualities Foundation tumeanza upasuaji kwa watoto wenye midomo wazi. Hili ni eneo la vyumba vya upasuaji. Kwa upasuaji unaendelea hapa ndani, na hii ni kama tunavyofanya kawaida yetu kila mwaka kwamba tunakuwa na wiki moja ya upasuaji alafu tunamalizia na marathon. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito, bado tuna siku mbili, kesho na kesho kutwa kwa ajili ya upasuaji, alafu Jumamosi tunapumzika, Jumapili tunafanya marathon yetu katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid ili tuweze kuenenda kama ambavyo ratiba yetu ilivyo. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania wote, kama una mtu yeyote, awe mtoto au mtu mzima mwenye mdomo wazi, mlete katika hospitali ya NSK ili madaktari bingwa wa upasuaji wa midomo wazi waendelee kumpatie huduma yake ambayo ni bure kabisa, na tunawakaribisha wote muendelee kujisajili kwa ajili ya marathon.
Matibabu yanaendelea katika hospitali hii ya NSK hapa jijini Arusha mpaka tarehe 1. Yameanza wiki hii, yanamalizika tarehe 1 siku ya Ijumaa. Na ni kushawishi au ni kushauri wewe mzazi au mtu ambaye unafahamu kuna mtu ana mdomo wazi mahali katika kanda hii ya kaskazini, basi Wasiliana na sisi kupitia namba 0759999888 ili uweze kumleta mtoto huyu au kijana au ni mzee ambaye anaweza akafanyiwa matibabu hapa bure kabisa. Lakini tarehe 3 tutakuwa na marathon hapa katika jiji letu la Arusha ili kuwasaidia hawa watoto au watu wenye midomo wazi kupata huduma hii bure kabisa. Mimi naitwa Samuel Daudi, tukutane marathon, tuendelee kuleta tabasamu kwa jamii.